La kwanza ni kuwaomba bodaboda wote na bajaji ambao mpo hapa, wale waendeshaji, tuhakikishe ya kwamba tunatumia fursa ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya taifa NSSF kujiunga ili tupate bima ya afya ambayo itatusaidia pindi pale tunapopata ajali na tukiwa tunaumwa ugonjwa mwingine wa kawaida. Tumekuwa tuna changamoto ya ukosefu wa fedha za matibabu, lakini tunao fursa kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo naamini kabisa mkijiunga na mkiwa wanachama kwa kuchangia kidogo sana itakusaidieni sana kuondoa changamoto ambazo zinawakabili. Na hivyo mimi kama mbunge wenu ambaye pia nahudumu katika ofisi ya waziri mkuu katika eneo hilo, niko tayari kuwapa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba mnajisajili kwa wingi na kuondokana na changamoto hiyo. La pili na la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana jeshi la polisi chini ya Kamanda Mroto, lakini na OCD wetu ndugu yangu Keria kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Mheshimiwa Waziri, baada ya maelekezo yako bodaboda zimeanza kupungua pale hivi sasa kituoni, sio kama ilivyokuwa pale awali. Lakini OCD wetu pamoja na RPC na RTO wasikivu sana. Dodoma tumepata bahati ya kwamba kupitia mfumo walioweka, kila kijiwe cha Dodoma kina askari mmoja ambaye ni mlezi ambaye anasikiliza changamoto zao. Pamoja na kazi hiyo nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Chang'ombe tuna changamoto moja na nilishamforwardia message OCD anayo na naamini ataifanyia kazi. Vijana wa Chang'ombe wanalalamika, Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba shughuli ya bodaboda ni rasmi, lakini wakikaa katika vituo vyao rasmi wanapata tabu ya kuvamiwa na kukamatwa pasipo kujua sababu hasa za msingi. Waliniandikia ujumbe wakilalamika, nikamtumia OCD na nikamwomba OCD alifanyie kazi. Serikali kupitia bunge tulirasimisha rasmi shughuli ya bodaboda na vituo vinafahamika. Sasa kama kuna wahalifu wanajificha katika mgongo wa bodaboda, polisi wafanye kazi yao, lakini kwenda kuwakamata tu watu waliokaa kijiweni ambao ni waendesha bodaboda kijiwe rasmi inaleta kidogo ukakasi, na nilimuomba OCD alifanyie kazi ili tuwaache vijana hawa wafanye shughuli hii kwa uhuru pasipo kuvunja sheria ya nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini kabisa kwa uwepo wako hapa leo utasema neno lako moja ili vijana wetu wapate ahueni ya kero ambao wanaipata, lakini na imani kubwa sana OCD nilishamfikishia atalifanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, karibu sana Chang'ombe, Mungu akubariki sana, asante sana.